Mwimbaji Mbosso kutoka WCB ameijia juu kamati ya tuzo za muziki Tanzania kufuatia orodha ya nominees wa tuzo za mwaka 2022 ambayo imetangazwa. Mbosso ameshtumu kamati kwa kuendekeza roho mbaya na chuki, na ndio maana wasanii wanaojielewa thamani yao hawataki kushiriki. Kupitia Insta story, yeye Mbosso ameandika na kusema tatizo la tuzo za Tanzania zinalengaga kuwatunza watu ambao kamati inaweza kuwamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kiuhaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kilungi mniambie nyie, Can EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album au EP bora? Alafu mniambie hizi zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Labda maana Can EP imetoa, akaweka orodha ya nyimbo ambazo zipo kwenye Can EP. Ya kwanza amesema ni huyu hapa, ya pili Shetani, ya tatu Yataniua, lakini ya nne Asalamu Alaikum, na akasema na kadhalika. Nyimbo ambazo zinasumbua nyumba, mitaa, klabu, hata waliotoa album pamoja na mialbum zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Haya ndo maneno ambayo Mbosso ameamua kuachana Baraza la Sanaa la Taifa. Akaendelea tena kwenye Insta story akasema eti huyu hapa, hiyo ni hashtag ya nyimbo yake inaitwa huyu hapa, haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka. Akaweka emoji ya kucheka. Yani Mbosso amechukulia poa sana Baraza la Sanaa kwa kuweka wasanii ambao ama na nyimbo ambazo hazikustahili kuwepo kwenye kushiriki na kuwania tuzo za Tanzania. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho Mbosso amekiongea? Unahisi ni sahihi kweli ama Mbosso yeye anajaribu kuvuta upande wake? Maoni yako ni muhimu sana, usisahau lakini kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza.